Fiston Kalala Mayele, utumizi wake wa nafasi kwenye michezo kadhaa umeonekana kama kidogo na changamoto zaidi. Fanya marejeo kwenye nafasi sita ambazo Young Africans walizitengeneza katika mchezo wao dhidi ya Al Hilal Omdurman, zaidi ya nafasi 4 hadi 5 yeye ndo ambaye alikuwa nazo, lakini alitumia moja katika kufunga. Pamoja na kuanza msimu mzuri, lakini shida moja ya Fiston Kalala Mayele ambayo anatakiwa kuifanyia kazi ni kuzidisha umakini wa kutumia nafasi. Mayele wa sasa anahitaji nafasi zaidi ya 4 ili afunge bao moja. Ni sawa na alivyokuwa Chris Kope Mutshimba Mugalu, yule ambaye alikuwa akicheza ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kama kuna jambo mwalimu Nasreddine Mohamed Nabi anapaswa kulifanyia kazi mapema, basi ni kuhakikisha Fiston Kalala Mayele anarejea kwenye ubora wake wa kutumia nafasi ili wao waweze kuwa salama na walau kuvuka katika hatua ya mtoano kuelekea hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika huko katika ardhi ya ugenini nchini Sudani. Umakini wake zaidi utaisaidia zaidi Young Africans hasa kwenye mechi yao ya marudiano zaidi katika nchi ya Sudani. So far so good, ni miongoni mwa washambuliaji ambao wamekamilika zaidi, na ukitizama namna ambavyo anawasumbua mabeki, lakini pia ile powerful yake ambayo anayo ni silaha kubwa zaidi kwa walimu na hata opponent katika namna ambavyo watu wamekuwa wanapambana kumfikia. So nadhani ukitaka kumsaidia Fiston Mayele basi anapaswa kuweza kutengenezewa mazingira mazuri zaidi ya kuwa bora kwenye matumizi ya nafasi. Nini hasa ambacho kinamkwamisha kutokutumia nafasi kiasi cha kupoteza nafasi nyingi zaidi ndani ya kiwanja, na ambacho anatakiwa akifanye ni kipi ili kuweza kuimarisha usahihi wake wa matendo ndani ya kiwanja? Nimefanya mazungumzo na Carlos Vera na hii ni sehemu ya mazungumzo yangu pamoja na Carlos Vera.
Fiston nzuri kwenye kucheza kwa sababu ni anaweza kulink up na wachezaji wenzie kama timu, kutengeneza combination ile na kuweza kuisaidia timu kwa namna kubwa. Kwa hiyo ile ni staili yake ya uchezaji, na mara nyingi ukitizama wachezaji wa design yake sio wazuri sana kwenye kufunga. Kwa hiyo hizo waga ni weakness ambao wanakuwa nazo, ni kwa sababu huwa wanafanya activities nyingi ndani ya kiwanja, then inapokuja kwenye swala la kutumia nafasi sasa inakuja kwamba na yeye anakuwa moja kati ya watu ambao walikuwa wana support shambulizi. Kwa hiyo mara nyingi unaweza kujikuta yuko out of position au hata ile concentration yake yeye kusema sasa hapa nafunga inakuwa ni ngumu, kwa sababu mara nyingi unaweza kukuta amekimbia kwenye pembeni ya kiwanja au alikuwa nje ya box. Yaani kuna mazingira mengi ambayo ni tofauti na wale striker wa ambao unasubiria mpira udondoke kwenye sita au kwenye box la 18 aweze kufunga, ni tofauti. Kwa hiyo mimi ninachokiona ni kwamba huyu Fiston miaka nenda miaka rudi, tangu yuko AS Vita yuko Motema Pembe, staili yake ya uchezaji ni ile ile ambayo mara nyingi ni link up player, ana link na wenzie ili kuweza kutengeneza nafasi ya kufunga, lakini sio mzuri. Yani mimi from the scratch niligundua hiyo kitu kwamba sio mzuri sana kwenye ile kama unapomzungumzia Kagere kwenye ufungaji, yani kwenye kufunga, au Kipre Tchetche kwenye kufunga ni tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo staili yake ya uchezaji ndio inayofanya kuna baadhi ya vitu sisi tunavyovitaka avifanye vinashindikana, kwa sababu sio mtu ambaye anaweza akafikiri kwenye eneo moja kwamba anawaza jambo moja tu la kufunga. Ni mchezaji ambaye pia anajiinvolve kwenye timu, kwenye maana ya kucheza, support shambulizi na mwisho wa siku kuweza kuipa timu matokeo. Lakini swali lako ni swali zuri kwamba kitu gani anatakiwa kufanya. Of course mimi nachokiona kwake yeye cha kwanza ni baadhi ya yani walimu pamoja na wachezaji wenzio wampunguzie wampunguzie tuseme tunasema wampunguzie majukumu yale, akae kwenye eneo moja aweze kutengeneza kusubiria hizo nafasi.
Yeah.
Lakini je, timu kama ile ambayo anaochezea Young Africans, je, ina kaliba hiyo ya kukaa kusubiri kwenye box? Kwa sababu kama ni kukaa na kusubiri kwenye box, Makambo is better than Mayele kwenye swala la ku execute nafasi, tena especially kwenye box wa timu pinzani. Lakini why Nabi ameamua kuchukua Mayele badala ya Makambo? Ni kwa sababu anaona kuna hizo activities ambazo pengine kwa sababu ya modern football zinahitaji striker wa design hiyo.
Yeah.
Striker kama Makambo ni striker wa kizamani ambaye anasubiri mpira kwenye box. Striker wa design hiyo kwa sasa hivi wanakwenda wanatoka kwenye modern football taratibu taratibu, kwa sababu sayansi ya mpira wa kisasa ndio inaoondoa wachezaji fulani na kuingiza wachezaji wengine. Na ndio hiyo hiyo kuna sayansi ya mpira inaweza ikamuondoa mchezaji bora sana kwenye uchezaji, lakini ikamuingiza mchezaji ambaye anaweza akawa anatimiza majukumu sahihi na yale ambayo mwalimu amekuwa akiyataka yafanyike.
Yeah.
Kwa hiyo ninachokiona kwake yeye ni kwamba kama Kama Nabi atataka kupata mabao mengi, it's better akabadilisha mfumo na akatengeneza setup ambayo itamwaccommodate Makambo kukaa pale kwenye ile eneo la mwisho.
Sure.
Maanake sio team player, hawezi kutengeneza combination play na kuweza kukimbia kwenye nafasi na kufunga. Sana sana wewe mwekee mpira kwenye nafasi, Makambo is better than Mayele kwenye swala la kuexecute nafasi. Lakini inapokuja kwenye swala sasa la team combination na ile balance ya team na ile tunasema agility, wepesi wa kwenda kulia kushoto, yani kuweza kuwa unakuwa mobile kwa ajili ya kutengeneza hizo nafasi na hiyo mianya kwa wachezaji wengine waweze pia kutumia. Makambo is better than mtu yoyote ambaye yuko pale Yanga. Kwa hiyo mimi ninachokiona kwa yeye Makambo, Mayele ni kwamba mwalimu aangalie kitu gani bora, aidha kumwacha Mayele aendelee kucheza kwa staili ile ile, kwa sababu mara nyingi amekuwa akisaidia timu hata kama asipofunga yeye kuna kutengeneza nafasi, lakini kuna ile pia anaweza wa kumtumia Mayele kama mshambuliaji wa pembeni, alafu akamtumia Makambo kama center forward.
Yeah. Yeah.
Maanake inaweza ikampa kitu, kwa sababu ninachokiona mimi kwa Mayele ni kwamba yuko radhi kugongana, yuko radhi kuumia uwanjani, anayo hiyo pace, anayo hiyo power, anao hiyo uwajibikaji wa asilimia nyingi. Kwa hiyo pengine inaweza mimi binafsi hata mimi nikiangalia ile game ya away natamani kumuona Makambo na Mayele kwenye mechi husika. Yaani nataka kuwaona wakiwa wanacheza ndani, kwa sababu nataka kuwaona mabeki wale wa El Hilal kina Vidinho wakiwa triggered na wale watu. Makambo akae kwa ajili ya kutrigger wale watu, zile mipira inayokuwa inadondoka kwenye 14, 18 ndio nafasi ambayo Mayele anaweza kuoccupy pale na kuweza kutengeneza hatari zaidi kwa wapinzani.
Okay.
Lakini kitendo cha kumweka pale
Carlos tunakubaliana kwamba Fiston Mayele inawezekana anahitaji msaada kwa sasa. Ukitizama goli ambalo amefunga dhidi ya Al Hilal utagundua kwamba kwanza alikuwa mbali sana na lango la Al Hilal. Lakini pia sidhani kama hii ilikuwa kwa bahati mbaya, inawezekana ilisababishwa na umbali wa Feitoto pamoja na Aziz Ki, yani kushindwa kuungana naye kwa wakati, kwa sababu muda mwingi walibaki chini ya uwanja wakicheza kama nafikiri double box to box midfielders.
exactly.
So juhudi binafsi zilizaa goli. Inawezekana ukitaka kumsaidia Fiston Mayele, basi mwalimu anapaswa kuhakikisha chini yake haanzi na box to box, bali inabidi aanze na inside 10 ili kuweza kumsaidia Mayele katika namna ya kumaliza.
Unajua kilichotokea game ya juzi ni kwamba hata nafasi zilizotengenezwa zilikuwa ni za kuhesabika, zilikuwa zinahesabika kabisa. Ni kwa sababu hata Yanga na wenyewe walipokuwa wanaingia kwenye kiwanja waliingia na ile pressure ya mechi kubwa iliwaingia, hiyo ni moja, alafu pressure ya mpinzani anaenda kumface ambaye anaonekana ni giant kwa mpira wa kisasa Afrika. Kwa hiyo hiyo iliwasababisha, lakini mimi naamini Yanga kama wangeamua kuitoa timu wakacheza jinsi ambavyo wamekuwa wakicheza, walikuwa wanaweza kupata chochote, kwa sababu mimi siamini kwamba ukiwa nyumbani unaweza ukakaa ukaanza kumsubiri mpinzani afanye, sababu wapinzani wenyewe pia ukiangalia walipofungwa lile bao walireact from this, kwamba waliona kwamba okay, sasa tumefungwa bao na sisi tunatakiwa tutafute bao angalau, na kweli bahati nzuri wamepiga cross ndani, kakosea beki, setup imedondoka kwa striker, striker kaweka. Kwa hiyo ukiangalia mazingira kama yale ni kwamba ni kwa sababu kama Mayele alikuwa anaamua kupiga nje ya box na akafanikiwa kupata lile bao moja, na ukiangalia kuna Aziz Ki alipiga nje ya box kama mara moja kama of course, yani kwa mashuti mengi yalikuwa yanatokea nje ya box. Unajua ni kwa sababu gani? Hakukuwepo, hakuna supporter pale. Baada ya kutoka kwa mtu kama Bernard Morrison kulisababisha kwamba mashambulizi yapungue kwa kiasi kile ambacho kilikuwa kinahitajika. Lakini pia why kusiwe na options ambazo zinaweza zikawa zinazaa matunda, kwa sababu nikiangalia Makambo alikuwa anahitajika kwenye game, yani kaa pale mbele na washambuliaji wako wawili na winga wako wawili wanaweza kukimbia, una viungo wako wawili ambao una uhakika wanaweza wakakaba na muda huo wanaweza wakapiga pasi. Mfano Faisal na mtu kama Aucho walikuwa wanaweza wakafanya hizo shughuli, lakini shida ilikuja ni kwamba wao walikuwa wanamtarget Mayele. Sasa Mayele alipokuwa targeted, na yeye pia akajikuta amekuwa exposed, kwa sababu muda mwingi kila akisivu mpira either kwenye box anajikuta na watu watatu na watu wawili, kuweza kuwabiti, kuweza kufanya jambo inakuwa ni gumu. Kwa mara nyingi naye alikuwa anaamua kujitoa nje ya box ili angalau awavute au wapate ile space na time ya kuweza kushoot, na alifanikiwa hiyo. Baada ya kurudi nyuma kidogo akatengeneza hiyo nafasi akashoot, iko ikawa bao. Lakini from there hakuna chance ambayo nyingine, labda ile iliyokuwa Kisila aliyopiga cross ndani ambayo yeye alipiga Alipiga ule mpira ukaja ukala nguzo. Kwa hiyo ukiangalia kwa mazingira hayo unaiona kabisa timu ilikuwa inakosa mazingira hayo. Wachezaji walikuwa wale wa Al Hilal, especially mabeki walikuwa comfortable sana wakiwa kwenye zone yao, tena wanaanzisha mipira nyuma, walikuwa wabutui, wanaweka chini kwa sababu gani? Walikuwa hakuna mtu wa kuwatrigger. Mimi nilikuwa nadhani kungeongezeka mshambuliaji mwingine ambaye ni deadly sana, kwa sababu Makambo ana uwezo wa kukaa pale mbele kutrigger mabeki, ana huo uwezo, lakini pia Mayele akawa anatokea pembeni na wengine wakawa wanasupport yale mashambulizi. Mimi nadhani kuna namna ambayo mwalimu amejifunza kwenye game na kwa kiasi kikubwa nadhani ataenda kutekeleza kile ambacho, sababu mwisho wa siku yeye ni kocha, lakini bado pia anaweza akawa anapata maoni tofauti tofauti kwa wadau na watu ambao wana michezo, wanaweza wakawa kuna namna wanamshauri, na sio dhambi kuchukua ushauri wa watu kwa ajili ya kufanyia kazi. Mwisho wa siku kinachohitajika ni kupeperusha bendera yetu ya Tanzania iweze kuwa inasonga mbele kila siku, na mwisho wa siku tuweze kujivunia kwa hichi tulicho nacho. Lakini hii tu peke yake ya kusema tukimtarget mchezaji mmoja na akiwa amewekwa kwenye njia, amewekwa mibano kwenye nafasi, manake hakuna option nyingine. Kwa hiyo inaonyesha kwamba hiyo timu tayari haikuwa competitive.